Tarehe 14 mwezi wa 8, taarifa kutoka Ikulu ya Tanzania ilibainisha kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo katika baraza la mawaziri. Katika mabadiliko ya sasa, waliorejeshwa ni Palamagamba Kabudi ambaye aliwahi kuhudumu kama waziri wa sheria katika serikali ya awamu ya 5, lakini pia William Lukuvi aliwahi kuhudumu kama waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi katika serikali ya awamu ya 5 pia alirejeshwa katika mabadiliko ya sasa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kurejeshwa kwao kumeibua maoni mseto miongoni mwa wananchi wa taifa hili la Tanzania. Wakati maoni hayo mseto yakiendelea, kwa njia ya simu nimemkaribisha Yeremia Kulwa Maganja. Yeremia Kulwa Maganja alikuwa mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha NCCR Mageuzi katika uchaguzi wa mwaka 2020, lakini kabla ya hapo aliwahi kuhudumu kama mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo. Kwa hivi sasa ni mjumbe wa chama cha NCCR Mageuzi. Siku ya hii leo nimemkaribisha katika mahojiano haya. Karibu sana siku ya hii leo Bwana Yeremia Kulwa Maganja.
Mimi na kushukuru.
Na moja kwa moja nataka kusikia kwako, mabadiliko yamefanywa katika baraza la mawaziri, mabadiliko ambayo yameibua hisia mseto. Pengine mabadiliko haya ambayo yamefanyika katika kipindi hiki yanaweza yakawa yamesababishwa na nini?
Sababu kubwa ambazo mimi naziona ni kwamba utendaji wa serikali umekuwa sio wa kuridhisha, na sio wa kuridhisha kwa kiwango cha juu, na hii inatafsirika katika malalamiko mengi kutoka maeneo mengi kuihusu serikali katika sekta nyingi, tangu za jamii, za kiuchumi na za kiuongozi. Watanzania wengi wamezoea utawala za kiuongozi, tawarani tunaongozana. Kwa hiyo kwa sababu hizo, hiyo inaweza kuwa ni sababu iliyomsukuma Mheshimiwa Rais kuona namna gani anaweza akaurudisha utendaji wa serikali katika mazingira ya kuridhisha.
Lakini pamoja na mtazamo huo ambao ndio unaweza ukawa mtazamo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kufanya mabadiliko haya, kuna kurejeshwa tena kwa William Lukuvi pamoja na Palamagamba Kabudi, sura zile zile, mtaani watu wanasema hivyo. Kurejea kwao kuna maana gani?
Mimi kwa maoni yangu binafsi ambayo ninaweza nikayaeleza kuhusu hawa watu wawili, hasa katika chama chao huko waliko na sehemu ya maoni yangu kwenye kusaidia kuongoza serikali, hawa watu wana sifa tatu ambazo kama watazitumia kwa nia njema, kwa uweledi, kwa wito wa kutumikia Watanzania wote, basi wanaweza wakamsaidia Mheshimiwa Rais na wakaisaidia serikali na nchi kutoka kwenye hii mitanziko mikubwa tuliyomo. Sifa ya kwanza walionayo ambayo wanatofautiana kati yao wawili, lakini ni sifa inayofanana. Mmoja, Profesa Kabudi ni mjuzi wa hali ya juu katika elimu ya kimagharibi katika eneo lake la sheria na hasa kuwa mahiri kwenye mambo ya katiba. Kama atakuwa ni mwenye nia njema na kama atakuwa na wito na kutambua hili ni taifa linalopita katika misukosuko, nitumie taaluma yangu na nafasi niliyopewa kutumikia Watanzania wote kwa nia njema, kwa sababu yeyote yule ni Mtanzania mwenzake. Kama atakuja hivyo, anao uwezo wa kupunguza matatizo tulionayo katika, hata pamoja na katiba mbaya hii tulionayo, ambayo ni katiba bado yenye mtizamo na utekelezaji wake ni wa chama kimoja, bado ni katiba ya namna hiyo, na sheria zetu bado ni sheria za chama kimoja, lakini sheria pia ambazo kama ilivyo katiba zimenukuliwa sana kutoka kwenye utawala wa Kiingereza yani mienendo ya utawala wa Kiingereza ambayo yenyewe ilikuwa inatawala watu, sio kuwaongoza, ilikuwa inatawala watu. Pamoja na ubaya wa hii katiba na sheria zake, lakini akienda vizuri kwa kile Mungu alichombariki nacho cha elimu hiyo aliyonayo ya kimagharibi na uzoefu wake katika eneo la sheria hasa katiba, tutakwenda vizuri. Kwa hilo hilo nililolisema, huyu mzee Lukuvi amekulia kwenye chama cha TANU na CCM. Kwa hiyo anaielewa aliielewa TANU kidogo na ameielewa CCM kwa muda mrefu. Anajua matatizo yaliyoko ndani ya CCM, anajua mfumo mbovu unaotumiwa na CCM kuonea Watanzania wengine, lakini pia anaelewa mfumo mzuri wa namna gani watu wanaweza kuongozana kwa uzoefu wake, kwa maana ya kwamba anaweza akasaidia kuondoa haya mambo mabaya yanayofanywa ndani ya CCM dhidi ya Watanzania wengine, lakini yanayofanywa CCM pia dhidi ya wana CCM wengine walio na mtizamo wa kujenga nchi yao yenye hali sawia kiuchumi, kijamii na kiuongozi. Hiyo ni sifa yao ya kwanza. Huyu ana ya namna hii, huyu ana ya namna hii, lakini ukizimizanisha zinafanana. Tofauti ni kwamba huyu ana ubobevu wa shule kwa maana ya umagharibi, formal education. Huyu mwingine ana ubobevu mkubwa wa ndani ya chama, lakini pia katika nchi, kwa sababu amekaa katika nafasi za kuongoza sehemu mbalimbali na amefanya kwa kiwango chake. Mimi ninaishi Dar es Salaam kwa muda mrefu, nilimshuhudia alipokuwa hapa Dar es Salaam wakati halmashauri ya Kinondoni, hasa idara ya ardhi, ilikuwa ni kusanyiko la genge la wahuni na wezi. Alijitahidi kubadili kwa kiwango kikubwa, kuleta angalau matumaini kwenye hiyo idara ya ardhi. Kwa hiyo kuna yale ambayo anaweza akafanya na yakaenda vizuri. Sifa ya pili walio nayo, sifa ya pili ni sifa ya umri. Profesa Kabudi, na kwa umri wao wameona mengi kwenye ukanda wetu na nje ya ukanda wetu, na wanajua kuna sehemu kubwa zina matatizo. Sisi ni kama kisiwa cha watu ambao tuna amani ya mwili, sio ya roho. Watu wana maumivu makubwa sana wa Tanzania kwenye roho zao, wana amani tu ya mwili, lakini hatuna amani ya roho, na huwezi hata siku moja ukafikiri taifa liko salama kama watu wake hawana amani ya roho. Amani ya roho inakuja tokana na haki ambazo watu hutendewa. Kama hawatendewi haki, wanaweza kuwa watulivu kwa amani ya, ili kulinda amani ya mwili peke yake, lakini hakuna sehemu yoyote duniani ambapo amani ya mwili inaweza kuwa juu ya amani ya roho. Maana yake siku roho zikitapika, basi mwili, amani inayotafutwa kwa ajili ya mwili tu, watu watasema basi, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuwa hivi wakati roho zetu hazina amani. Kwa hiyo wana uzoefu wa kuona yanayoendelea na yaliyoendelea katika nchi zinazotuzunguka na za mbali. Kwa uzoefu huu walio nao wa umri, wanaweza kusaidia hawa vijana wa CCM ambao ni vijana wenye umri huu wa wakina Nchimbi hapa kuja mbele, ambao ndio wengi na wamekuwa na matamshi na matendo mabaya kwa sababu wanalindwa na CCM yenyewe na wanalindwa na vyombo vya dola dhidi ya watu wengine ambao ni Watanzania wenzao. Na umekuwa ukisikia kuna matamshi yanatolewa sehemu mbalimbali. Moja ilitolewa Kagera nadhani na kiongozi mkubwa tu wa chama katika mkoa wa Kagera nadhani, kwamba polisi watakapokuwa wanapoteza watu, polisi wasishughulike na hilo. Sasa hawa wazee wanaweza kutumia uwezo wao na kumshauri mwenyekiti wa chama chao, kamati kuu ya chama chao, halmashauri kuu ya chama chao kuondokana na watu wa namna hii na kuanza kuwarudisha wana CCM hawa wa umri huu wa kutoka na Nchimbi hawa kuja hapa kwa vijana wa miaka 20, 25, ili wawape uzoefu wakati wanapigania uhuru. Wakati wa TANU wao waliona wazee wao walivyokuwa wanapigana, na wao walikuwa vijana wakati huo, walishiriki kwa sababu walikuwa wanapita chipukizi huko, na mpaka miaka ya 90 hapa wanajua ambavyo bado CCM ilikuwa ikiheshimu ile katiba ya TANU na ahadi zake. Wana CCM hawa viongozi, sio wana CCM wa kawaida, viongozi hawa hasa kuanzia ngazi za wilaya, mikoa hadi taifa, hawaheshimu tena katiba ya TANU, miongozo ya TANU na ahadi za TANU ambazo zilirithiwa na CCM. Kwa uzoefu wao ninaweza kusema wakifanya kwa nia njema watasaidia kupunguza joto la hovyo la namna hiyo, kupunguza uhuni na uhalifu wa namna hiyo ndani ya CCM ili kunusuru taifa kutokwenda katika matatizo ya kiraia, vurugu za kiraia. Hiyo ni sifa ya pili walionayo.
Tubakie hapo,
Sifa ya mwisho walionayo, kwa umri na yale walioyaona, wanaweza kabisa kumshauri rais ambaye ni mwenyekiti wao wa chama, hasa katika maeneo makubwa manne. Moja, wanaweza kumshauri kwamba ili twende vizuri kwa uzoefu wetu, tunahitaji kuwa na tume huru ya uchaguzi ambayo ikitazamwa na kila mwananchi anakuwa na amani kwamba nikipiga kura yangu, hata kama ni hii ya wakati ule wa miaka ya nyuma ambayo siioni kama hizi nchi nyingine ambazo anapiga kura anaiona, hata kama sioni, lakini karatasi langu nitakaloweka vema halitachezewa kule kwenye sanduku, na kwamba nikimaliza kupiga kura yangu nitasubiri hapo hapo matokeo yawekwe kwenye ubao, alafu nishinde nipongezwe na wenzangu, nishindwe niwapongeze, nirudi nyumbani, tuendelee kujenga Tanzania iliyo bora, iliyo imara kwa vizazi vijavyo. Hivyo hivyo wana uwezo wa kumwambia mwenyekiti wa chama chao ambaye ndiye rais wa jamhuri kwamba katiba ni jambo la msingi na ndio linatufanya wote tunakuwa na nafasi tulizonazo. Mimi ni waziri katika eneo hili linaloitwa nchi ya Tanzania, yamewekwa na misingi iliyo ndani ya katiba hii, na kwa hiyo uongozi wetu na mamlaka yetu tunayatoa kwa wananchi. Wananchi wanahitaji katiba mpya, si kwa sababu wanataka kwamba kisingizio cha vyama vya upinzani kwamba ni vyama vya upinzani. Mimi siiti vyama vya upinzani, naita vyama mbadala vinavyoweza kuja kuchukua uongozi wa serikali. Sasa si kisingizio, wamuondoe rais kwenye kisingizio hicho kinachofanywa na wahuni kwamba ni takwa la wapinzani. Hakuna watu wanaitwa wapinzani. Sisi ni Watanzania wale wale, tumeunda vyama kwa sababu uongozi wetu ni lazima mtoke kwenye vyama. Tumeunda vyama ili kuwa sehemu ya wananchi kukubali watu wapi waende kutuongoza. Kwa hiyo wamweleze kwamba kwa sasa wananchi wanaona tunahitaji kuwa na katiba mpya kutoka hii ya chama kimoja ili tuweze kuongozana vyema na kuondoa hizi dhuluma na matendo ya hovyo mengi yanayofanyika katika nchi yetu. Wanaweza kumshauri na ni jambo la utashi na uadilifu. Mimi nadhani Profesa amekuwepo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam muda mrefu na kwa sifa nyingi. Amekuwa CCM kwenye awamu iliyopita ambayo ndiyo inaishia sasa, inaishia 2025. Amekuwemo na ameona mapito tuliyopita kama taifa, akiwa mwadilifu na akaongozwa na Mungu na taaluma yake, atakumbukwa na sisi kizazi hiki tuliyopo, na atakumbukwa kwa siku nyingi zijazo. Vile vile na Lukuvi, yeye amemtangulia Kabudi kwenye uongozi huu wa kisiasa kwa muda mrefu kidogo. Anao uzoefu wa kutosha, akijaliwa hekima, busara na msukumo wa uadilifu. Atakumbukwa sana, sio tu na pale Isimani kwao, atakumbukwa na taifa hili kwa wale tuliopo leo na watakaokuja. Hayo ndiyo naweza nikayaeleza katika mabadiliko haya.
labda tukibakia hapo,
Nadhani tuwape nafasi ya kuona kama watajenga, watakwenda kwa msukumo wa uadilifu na utashi wa kujenga nchi yao pasipo ubaguzi na uonevu, na wakijua wao wana watoto, wana wajukuu, wana vitukuu, vinahitaji kuishi katika nchi iliyo salama huko mbeleni baada.
tumeshuhudia mabadiliko yakifanyika na mabadiliko haya yamekuwa yakifanyika mara kwa mara, lakini baadhi ya watu ambao wanarejea ni wale wale. Watu wanajaribu kuuliza ni mambo gani ambayo pengine yanafanywa pindi ambapo rais anapelekewa majina kwa ajili ya kuchagua watu watamsaidia katika majukumu yake ya kuongoza serikali.
Asante sana kwa hili swali. Wakati wa shule tulikuwa tunasema napigia mistari mambili. Hapa ndipo shida yetu kubwa ilipo. Tunavyo vyombo vinavyochakata watu gani wakaongoze mifumo yetu.
Hii unayoita baraza la mawaziri na ni mfumo, ni moja ya mifumo ya kuongoza nchi. Taasisi ya ulinzi ni moja ya mfumo wa kuongoza nchi. Jeshi la polisi ni moja ya mfumo wa kuongoza nchi. Jeshi la wananchi, usalama wa taifa, halmashauri hizi za serikali za mitaa na kadhalika na kadhalika na kadhalika, ni mifumo ya kuongoza nchi. Sasa vyombo vinavyomfikishia rais watu wa kuteua vina matatizo manne kwa hii na ungangu. Tatizo la kwanza ni watu ambao hawana weledi. Kwanza wanakosa uweledi kwa sababu chombo kinachoweza kufanya vetting, vyombo vinavyoweza kuchuja na kuona taasisi fulani iongozwe na nani, ni vyombo ambavyo vinatakiwa kuwa na uweledi wa kutosha. Kwanza watu hao wawe na elimu ya kutosha na exposure ya kutosha, alafu wawe na muda wa kutosha ambao wametumika kufanya kazi, na Wizara ya Utumishi imewaangalia na kuona hawa wanaweza kuundwa kama chombo cha kutusaidia kupata viongozi. Nitakupa mfano, sina uhakika wa yale walioyasema waliokuwa Mbeya kwenye kongamano la vijana, naona tu kwenye mitandao. Ni kitu cha ajabu sana, mwenye renki, yani mwenye cheo cha kamishina wa polisi au assistant kamishina wa polisi nyang'anya mikono miwani ya mtuhumiwa na kuivunja na kumpiga. Ni kitu cha ajabu sana. Wanaofanya hivyo ni hawa private, hawa rise corporal na corporal, hao wanaweza kufanya mambo hayo, lakini huwezi kufanya mtu wa level ya commissioner, assistant commissioner. Ni aibu kabisa. Maana yake huyu ameshiriki uhalifu kama ambao polisi kule Magu na sehemu nyingine Shinyanga walishiriki wakati Mwinyi akiwa waziri wa mambo ya ndani. Ndicho kilichofanywa na huyu kamishna wa polisi. Na jambo jema ambalo vyombo vinavyomsaidia rais vinaweza kufanya, ninaongea kwa nia nzuri kama Mtanzania, ninaongea kwa nia nzuri kama raia mwema, ninaongea kwa nia nzuri kama mtu ninayelitakia taifa hili mema huko mbeleni. Mheshimiwa Rais angefanya kama vile ilivyofanyika wakati ule Mwinyi alipojiuzuru. Kuna wale waliojiuzuru kwa manufaa ya umma, in the public interest. Kwa hiyo vyombo vinavyomshauri rais vingemshauri kumstaafisha huyu kwa manufaa ya umma. Kwa nini? Kwa sababu hana sifa zinazokidhi kwa matendo. Anaweza kuwa na sifa za mafunzo ya kipolisi, anaweza kuwa na sifa za elimu ya darasani, lakini havitoshi bila kuwa na kiwango kinachostahili cha uadilifu, integrity, an acceptable level of integrity. If you don't have that, then you don't really qualify to be where you are. Huwezi kuwa na mtu mwenye huruka hiyo then ukawa na jeshi la polisi kwa ajili ya kulinda mali na watu, usalama wa watu na mali zao. Haiwezekani. Wewe unayelinda hivyo unanyang'anya mtu miwani yake, unaivunja, kwa sababu kuna sheria katika nchi hii. Wewe uko kwenye chombo cha habari hapo au uko nyumbani kwako, ukiivunja nyumba yako kwa makusudi, ukichoma nyumba yako, ukichoma vitu vyako, ni kosa la jinai. Lakini huyu amenyang'anya mtu alafu akavunja. Sasa shida ya kwanza iko hapo kwamba vyombo vyetu hatujatengeneza vyombo ambavyo vinaweza kuchakata vyema watu wa kumfikishia Mheshimiwa Rais kwamba hawa sasa wanaweza kwenda kuongoza mfumo huu, mfumo huu, mfumo huu, mfumo huu wa serikali. Hatuna chombo cha namna hiyo. Na kwa nini? Kwa sababu ya katiba hii ya mwenzetu 70, katiba ya mwenzetu, chama chetu, katiba ya chama chetu, katiba ya nchi ndiyo, lakini chama chetu kwa maana kwamba ni ya Watanzania wote. Ukiangalia utekelezaji wake ni utekelezaji wa chama kimoja. Kwa hiyo kwa sababu ya makosa ya kutukua, yani ukosefu wa katiba ambayo inaweza kuwawajibisha watu, katiba ambayo inaweza kuwafanya watu wakatenda mambo katika unyoofu unaotakiwa, ndio maana tunaingia kwenye matatizo ya kumfikishia Mheshimiwa Rais watu wa hovyo. Halafu swali uliouliza ni kwa nini inakuwa hivyo tu recycling ya hao hao ndio anaorudishiwa, yeye afanyeje? Sisi tuko milioni 60 na kitu kwenye hii nchi. Rais tunamlaumu bure, anawajuaje hawa watu wote? Hawezi kuwajua. Sasa anafikishiwa watu wa namna hiyo, anawateua.
Kesho na kesho kutwa mambo ni yale yale. Afanyeje? Lazima rais atimize wajibu wake wa kuwaonyesha waliofanya makosa kwamba mmekosa, adhabu yenu ni kuwatoa, ninaweka wengine. Kwa hiyo tatizo la kwanza ni chombo chenyewe. Tatizo la pili ni hili la ukosefu wa katiba ambayo imeweka miongozo sahihi kwa ajili ya kuwapata watu wanaostahili. Shida ya tatu, hata kama tuna katiba nzuri, tunaweza kuwa nayo katiba nzuri, Watanzania hawa wamefundishwa kwa kiasi gani? Kwa sababu sisi huko nyuma tukiwa shule za chekechea, shule za msingi na sekondari, tuliivishwa kweli wakati huo wa tano, tuliivishwa kweli kuwa Mtanzania. Yaani unapomtazama Mtanzania mwenzako unajitazama wewe, unapotazama Mwafrika mwenzako unajitazama wewe, unapomtazama binadamu mwenzako unajitazama wewe. Kwa hiyo ukitaka kumtendea vibaya unaambiwa jiulize kwanza, wewe ungetendewa hivyo ingefaa? Ndio maana katika nyimbo zetu tulikuwa tukiimba Afrika ni moja, Afrika ni moja, kuna mstari huo na Afrika ni moja. Leo tuna makabila 120, tumeongeza na 121 la CCM ambalo linasema mwenzetu, wengine hawa wote hawafai, unaweza kuwatendea vyovyote vile unavyotaka na you get away with it, unawatendea na hakuna utakachofanya. Ndivyo wanavyosema. Sasa tatizo la pili, sorry, tatizo la tatu ni hilo. Tatizo la tatu ni hilo la hili kabila. Tatizo la mwisho ni utashi. Utashi kwamba mmekusanyika pale ni baraza la mawaziri, mna mwenyekiti wenu ambaye ni rais wa nchi, na mnakaa kwenye vikao vyenu tangu vya kwenye chama huko, halmashauri kuu, kamati kuu, mnakuja kwenye baraza la mawaziri, mnaliagiza lifanye hivi, na mwenyekiti huyo huyo anayeongoza hizo kamati kuu na halmashauri kuu za chama hicho kinachoongoza ndio huyo huyo anakuja kuchea tena kuongoza serikali. Sasa kama kweli kuna utashi, wote mlikuwa halmashauri kuu, mlikuwa kamati kuu, mmekuja kwenye baraza la mawaziri, nini kimefanya yale mlioelekezwa na chama chenu huku kwenye serikali kutoyatenda, na wakati mwenyekiti alikuwa yule yule? Kwa hiyo kuna uwalakini wa utashi mwema wa viongozi wengi waliopo kwenye baraza la mawaziri, waliopo kwenye mikoa, wanaoongoza taasisi mbalimbali za agencies pamoja na mashirika ya umma, na hasa kwenye hizi halmashauri. Hakuna utashi mwema wa kuhudumia wananchi, haupo. Kwa hiyo kila mtu anajitazama yeye anapokwenda pale na familia yake na rafiki zake na wezi wanaomzunguka, magenge ya wezi wanaomzunguka, tunayaona hayo. Kwa hiyo shida nyingine ni hiyo. Kwa hiyo kwa sababu ya haya magenge ambayo hili la tatu ndio lisema kabla ya hili la mwisho, ila tatu la kabila hili moja, ni kwamba hawa ndio wanaofanya biashara katika nchi hii. Kwa hiyo mnunuzi wa bidhaa na mnunuzi wa huduma mkubwa sehemu zozote duniani katika nchi zozote ni serikali. Kwa Tanzania, serikali haiwezi kununua bidhaa wala huduma kutoka kwa mtu ambaye sio wa CCM, sio mfanyabiashara wa CCM na sio kiongozi wa CCM, hawawezi. Kwa hiyo hawa watu wana hela ambazo ni hujuma ya pesa za wananchi, kwa sababu ikisha kuwa hivyo, kukisha kuwa na monopoly, hakuna bargaining, kukisha kuwa na kwamba wanaofanya ni hawa, hata jengo. Ndio maana mnasikia kelele, hili jengo limejengwa kwa milioni 500 kweli, mbona inaonekana milioni 200? Hawawezi kuwajibishana kwa sababu ni monopoly, ni la kwao. Kwa hiyo ndio maana hizo hela zingine za ziada za wizi zinawapa uwezo wa kutengeneza watu wanaoishika serikali, wameikamata, ni mali yao. Kwa hiyo serikali haiwezi kufanya kitu mpaka hawa waamue, mpaka waamue. Taifa la namna hiyo litakuwepo tu, na mwisho wa siku mataifa ya namna hiyo paraganyika. Kwa hiyo hicho ndicho kilichopo, ambao wao wanafanya mambo hayo, na ikifika wakati wanaweza kuwa wanashawishi huyu aondoke kwa sababu maslahi yetu yanaingia hatarini, na ataondoshwa, hata kama ni mzuri ataondoshwa. Ndio maana wengi wengi ni watu wa hovyo tu, ni wachache sana CCM ambao ni wazuri, na ndio maana kuna vurugu hizi za kila wakati.
Kwa namna ambavyo unaona changamoto hii ipo, ni nini ambacho kinatakiwa kiweze kufanyika sasa ili kuweza kuwa na utaratibu ambao pengine utasaidia wanaochagua viongozi waweze kuchagua viongozi ambao watakwenda kuisaidia serikali, na pindi majina hayo yanapofika kwa rais, basi rais apate kazi ya kuwa anateua mara kwa mara?
Jambo la kwanza katika nchi yoyote inayotaka kuendelea inakuwa na watu wachache waliopewa nafasi na wananchi za kuongoza, kukaa na kutafakari na kuona pande zingine zisizo wao. Kuna nani na nani na nani na nani na nani na nani, tukiitana sisi wachache tunaweza kukaa Tukaona dira taifa letu liendeje, kwa sababu shida ni hizi. Hilo ni hatua ya kwanza, yaani kuwe na inclusiveness, kuwe na ushirikishi wa kwenda kuchakata mambo ya msingi ambayo mtaridhiana. Kwenye chaguzi huwa hakuna kushinda, kuna kuridhiana. Kwenye kuongoza watu huwa hatutaki mshindi, tunataka maridhiano. Mnaridhiana, yani kuwe na kunakuwa na balance kwamba tupeleke taifa letu katika mnyooko huu. Kwa hiyo cha kwanza ni hao waliopo kuwa na utashi wa kutazama nje ya wao, tuwe na wakina nani, tushiriki hapa, tushirikiane, tuchakate haya yaliyo matatizo, tuyabadilishe kuwa fursa kwa ajili ya mustakabali mwema wa taifa hili. Ndivyo nchi zingine zimefanya. Ukisoma sana Singapore, kwa yule aliyekuwa mkuu wa hiyo nchi Lee Kuan Yew, msomi mzuri sana, aliporudi nchini kwake akauona umaskini, yale aliyokuwa amejifunza huko Uingereza, Marekani na kwingineko. Aliporudi alitafuta watu ambao wako nje ya wale ambao alikuwa nao, akawaambia ili tukomboleke, ili tujikomboe na tujitegemee, mimi nadhani njia ni hizi, leteni na ya kwenu, hebu tukae twende mbele. Leo Singapore ni dunia nyingine kabisa, lakini tulikuwa dunia moja hapo nyuma, na huenda sisi tulikuwa mbali kuliko wao. Kwa hiyo cha kwanza ni hicho cha kuwa na utashi wa kuongoza watu. Tumeona, mimi nimeona awamu zote, lakini kuna awamu mbili zilinishangaza sana, awamu ya tatu na ya nne. Kutengeneza watu, yani kuonyesha uchumi umekuwa kwa kutengeneza watu wanaitwa matajiri, watu wanajifanya wa maana, wezi tupu, wizi, na watu wanafukarika. Sasa hawa waliopo, mimi nategemea bado wana nafasi. Mheshimiwa Rais Samia bado ana nafasi ya kuliona hili na kuona kuna umuhimu wa inclusiveness katika kuongoza nchi. Huwezi ukaongoza wewe nchi peke yako na CCM, haiwezekani. Huwezi kuongoza wewe tu na CCM kwa utashi wenu wa yale mnayotaka, lakini sio ya wananchi. Ili uweze kupata ya wananchi, lazima uwe na watu wanaokuuma sikio upande mwingine. Mama, Mheshimiwa Rais, hivi hivi sivyo, tumekaa hapa kwa ajili ya watu unataka kuongoza watu vyema hivi sivyo, unadanganywa, njia ni hii. Lazima tuwe na utashi wa kwanza, utashi wa kuhusisha wengine. La pili ni kukaa mezani na kuona tufanyeje ili tuondokane na mambo ya hovyo haya, nini tufanye ili tuende mbele. Tunao wataalamu wa kutosha katika nchi hii. Sisi wanasiasa tunaweza tukakaa tukasema tutesti watu hawa. Majaribio sio kukosea, ukirudia utakosea, ukirudia mara ya tatu utakwenda mbele. Kwa hiyo la kwanza ni hilo la utashi wa kuongoza watu, sio hii iliyopo ya kutajirika na umaarufu wa hovyo tu, kukejeli wananchi, kuumiza wananchi kila uchao. Hapana. Kwa kwanza ni utashi. La pili, na utashi huo ni kuona kwamba twende hivi, then unawatafuta wenzako, ndio inclusiveness, unawashirikisha, tunakwendaje hapa kwa dhati, kwa roho kabisa, kwa utashi, na you lead from the heart. Kila uongozi sio kwamba it's just by the rule book. Sio kwa sheria, not only by a rule book. Kiongozi mzuri anakuwa na boss. You lead from your heart, kwamba hawa ni wenzangu, tukae nao twende hivi, hii ni nchi yetu, watu wetu tunataka wawe hivi. Lakini ukilead by a rule book, rule book hii ya chama kimoja, kama tutajirike sisi, tujinufaishe sisi, ndio tuwe sisi, hamuwezi kulifikisha taifa mahali lolote, litakuwa la ovyo ovyo, tunadharaulika kila mahali. Kwa hiyo mambo mawili ya msingi ni hayo. La kwanza, kukaa na kutafakari na kuona kuna sababu ya kuhusisha wenzako, alafu mkae sasa myachakate haya. Ni kwa nini watu wetu tunaowaweka kila mara wanakuwa hivi? Ni kwa nini taasisi zetu hazisimami? Kila siku sisi ni wakulia misaada, kulia hili, kulia lile. Inawezekana. If there is a will, it is possible, it can be done. Kama kuna utashi, inawezekana na inaweza kufanyika.
Kuna baadhi ambao wanakwenda mbali zaidi na wanajaribu kumithilisha mabadiliko haya na harakati ya chaguzi zinazokuja, uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ndio kusema kwamba ni kweli pengine serikali imegundua ilifanya makosa na sasa imefanya marekebisho ya kuangalia inakwenda vipi katika uchaguzi huo.
Kuna mambo matatu hapa, na mimi napitia kwenye hii mitandao, lakini kwa uzoefu wangu na umri wangu kuna mambo matatu nayaona. CCM kama vilivyo vyama vingine Ina shida zake nyingi za ndani kutokana na misuguano ya makundi yapo, lakini shida hizi zinasababisha kutokuwa na utendaji mzuri. Kwa mfano, miaka miwili na nusu hapa nyuma ilionekana wale waliokuwa wa mzee wa Msoga waliwekwa nje na onewa miaka mitatu nyuma hapa, lakini ukweli ulikuwa ni kwamba hawakuwa na sifa. Kwa hiyo Magufuli aliwaweka nje, sio kwa kuwaonea, hawakuwa na sifa za kufikia ngazi hiyo walioifika, ngazi hizo walizokuwa wamefikia. Baada ya Magufuli alikuja mama akataka kureconcile na makundi ndani ya chama kwa nia njema, akaweka akasema basi kama mna uwezo wa kufanya basi wewe kaa hapa, wewe kaa hapa, wewe kaa hapa, nendeni kafanye kazi na malengo ni haya tuliyopewa na chama na wananchi wa Tanzania. Hao vijana hakuna kitu walikuwa wanafanya, ni kujitajirisha, na bado wamo wengine humo, bado hawajatolewa, ni wezi tu wamejaa humo. Kwa hiyo akarudishwa, lakini matokeo yake ni wezi tu na kuhujumu nchi na wananchi. Alafu uwezo tu wa kutenda, wacha tatizo la wizi, uwezo tu wa kutenda, hawana uweledi wa mambo mengi. Sasa kwa hiyo basi hilo kundi linaweza kuwa linaongelea hayo ya uchaguzi wa 2024 2025, lakini pia kuna wale waliokuwa kundi la Magufuli. Mimi nataka niwe wazi tu, nao walijisikia kama sasa waliondoshwa kwa kuonewa na kadhalika na kadhalika. Hayo ni matatizo yaliyo ndani ya CCM na yapo mengi tu. Wako wazalendo huko CCM wa kweli ambao wao hawako sehemu yoyote, kwa sababu hawana fedha ya uongozi uliopo na hawakuwa na fedha ya uongozi uliokuwa umepita na hawakuwa na fedha hata ya uongozi wa awamu ya nne, lakini wana uwezo wao mkubwa wa kihekima, wa kiuadilifu, wa kiutendaji, lakini they are there sidelined. Ndivyo hizi tawala za Kiafrika zilivyo. Kwa hiyo kuna shida hizo kwanza ndani ya CCM kama vilivyo vyama vingine, lakini kwenye uchaguzi tunakokwenda tunasubiri kuona yale aliyoyasema Nape 2015 akiwa mwenezi, ambayo yalithibitishwa kwamba ilikuwa wametumwa kufanya uhalifu, ambayo kwenye nchi nyingine nafikiri Nape would have been behind bars kwa muda mrefu, angekuwa jela kwa muda mrefu, kwa sababu ni kosa baya sana la jinai la kuwaeleza watu hatukushinda, ni goli la mkono, yani tumenyang'anya, tumekamata mpira tukanyang'anya, yani tumepiga kura, lakini waliokuwa wana mamlaka ya kutangaza wametutangaza sisi, sio nyewe. Sasa hilo ni kosa la jinai. Sasa juzi Nape aliposema hayo, umma wa Tanzania umesikitika sana, na huenda ikapunguza morali ya watu kupiga kura, kwa sababu tayari wanajua ya 2015 ya kuiba kura na ya 2020 yatajirudia. Sasa haya ni makosa mabaya ya jinai, na mara nyingi yanaziingiza nchi katika vita ya wenyewe kwa wenyewe. Tusidhani kwamba sisi Mungu ana watu bilioni kadhaa, sijui ni bilioni ngapi leo. Mungu ana kazi ya kuangalia watu bilioni hizo. Hawezi Mungu kuchezewa kwa watu milioni 60 walioko Tanzania. Atawapiga fimbo, mtapigana wenyewe kwa wenyewe, mtauana. Hata nyie mlioshika madaraka mtakuwa hamna amani, wasio na madaraka nao watakuwa hawana amani. Sasa haya matamko ya Nape ya juzi, mabadiliko haya ni lazima yatawapa shida. Kwa nini? Kwa sababu kwa mfano watu walioingia kwenye uwaziri sasa, mmoja ni mzoefu sana wa ndani ya CCM. Kwa hiyo watu watakuwa na hisia kwamba ameletwa ili kuja kutekeleza yale ambayo Nape aliyasema, kwa sababu kama 2015 katibu mkuu wa chama chake hakuchukua hatua, mwenyekiti wa hicho chama hakuchukua hatua, basi alitumwa. Ndio ukweli unaobaki. Kwa hiyo hawawezi pia kuwa wameridhika kwamba hajatumwa leo hii ya juzi, kwamba kumtoa anaambiwa pumzike tu. Kama kweli wangekuwa na nia njema CCM wangemnyang'anya wanachama na kumfukuza bungeni ili wamwachie public huku, wamwache huku kwenye uraia ashtakiwe, mbona yupo? Kwa hiyo sasa hii inawafanya wananchi wanafikiri kwamba Lukuvi ana uzoefu wa ndani ya chama tangu Tani Youth League huko, vijana wadogo watano CCM na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ameletwa ili kutekeleza yale Nape, ile siri Nape aliyo, nadhani labda alipata kamvinyo kidogo akaona aipasue hadharani. Lakini Kabudi kama kiongozi wa sheria kama nguli wa sheria na ambaye amekwenda sasa kuwa kiongozi wa sheria, sheria mara nyingi hasa huku Afrika na nchi ambazo hazijaendelea, sheria zake zinasuiti wale wanaotawala. Yaani sheria zake zipo kwa ajili ya wale wanaoongoza, kwa sababu hawaongozi anyway, kwa sababu wao wanasema wanatawala. Kwa hiyo ni kwa ajili ya wale wanaotawala, sio wanaotawaliwa.
Yaani kuna hao rulers na subject, wako wanaotawala na wale wengine wanaoamrishwa la kufanya. Hao sheria haziwahusu hizo zilizotungwa, wale ambao wanatawala zinahusu hawa, zinatungiwa hawa. Sasa Kabudi anaelewa vizuri kwamba kwa miaka karibu 25 CCM imekuwa ikitengeneza sheria za kuhakikisha watu wanaotoka makundi mengine, yawe NGOs, iwe vyama mbadala ambavyo wanaita vya upinzani na makundi mengine, yasije kuwa na haki yoyote ya kusogelea mkate wao ambao wao wanadhani ni wa kwao, yani rasilimali za nchi. Wasije kuwa na usemi wowote katika nchi, wasije kuwa na ushiriki wowote katika nchi. Kwa kifupi niseme hivi, sheria hizi zote kwa muda mrefu, kwa miaka 25 iliyopita, zimetengeneza mazingira ya injustices, yani zimeondoa haki za raia za kiuchumi, haki za mambo ya kijamii na haki za uongozi zimeondoshwa. Kwa hiyo watu wana wasiwasi hiyo kwamba huenda hao watu wawili waliopewa nafasi hizi wanakwenda kuongeza nguvu na wanaweza kuassociate na hayo kutokana na haya aliyofanya Awadhi juzi. Sasa hatuwezi kuwa hukumu, tuwape nafasi tuwaone. Mimi huo ndio mchango wangu.
Asante sana. Lakini wakati wote yakiwa yanaendelea, nini wito wako kwa Watanzania katika kuendeleza mazingira ya kukua kwa demokrasia, lakini vile vile kuendelea kuipa serikali nafasi ya kuendelea kutimiza wajibu wake wa kuwatumikia Watanzania katika kipindi hiki?
Kitu cha kwanza mimi na kwanza ni waombe Watanzania wawe na subira, watoe nafasi kwa mabadiliko haya. Ndani ya siku 90 wataona ni mabadiliko yenye nia njema au ni mabadiliko yanayokwenda kutenda uhalifu dhidi yao. Hilo la kwanza. La pili ni kwamba ni waombe Watanzania kwa kadiri ya wingi wao wakajiandikishe kupiga kura, waende washiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kuchagua na kuchaguliwa. Maana yake wachukue fomu za kuomba uongozi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji, na wawe tayari kwa kuchukua fomu za kugombea udiwani, ubunge na urais mwaka ujao. Wajiandikishe vya kutosha na wawe tayari kupiga kura na kusimamia kura yao. Hilo ni la pili. La mwisho ni kwamba hawa wanaotuongoza sasa, ni wakati sasa wa kuwa na utashi wa kuhakikisha haki inatengana na batili, haki itengane na uovu, haki tamaraki, ili taifa hili liwe na amani baada ya chaguzi hili.
Asante sana Bwana Yeremia Maganja, na shukuru sana kwa kuungana nasi siku ya hii leo.
Uwe na siku njema.
Asante sana.
Siku njema.
Asante.